Yaani wewe ulinunuaje simenti nyingi hivyo zimezidi au mbao nyingi hizo kuliko zinazohitajika?
Hatuja.
Ilikuwaje ukanunua kiasi hicho kilichobaki? Ilikuwaje ukanunua ziada kuliko mahitaji yako?
Kwanza kulikuwa kuna BOQ. Hata zingine tuliweza kuzipunguza kutoka pale kwenye BOQ. Maanake kwenye BOQ kama zingine tungenunua zingekuwa nyingi zaidi. Ila tulikuwa tunamuuliza fundi pia kwamba anafanya makadirio.
Kwa hiyo ni BOQ ndio iliyokupelekea kufanya hicho ulichokifanya, si ndio?
Kuna BOQ lakini kuna na makadirio ya fundi.
Lakini vilivyozidi ni kwa sababu ya BOQ au kwa sababu ya makadirio ya fundi?
Kuna vingine vimezidi kwa sababu
Nazungumzia vilivyozidi, vilivyozidishwa vilikuwaje vikazidi?
kuna BOQ. Moja ni BOQ.
Nani alitoa BOQ hapa?
BOQ ilitoka idara ya ujenzi na BOQ kwa idara ya ujenzi.
Wewe uko idara gani?
BOQ iliyofanywa makadirio ambao walipewa katika utekelezaji na michoro iliyopewa na hiyo concern ya vifaa tumeipokea. Kwa hiyo leo asubuhi kuna wataalamu wangu nimewaelekeza wazunguke kwenye miradi yote ya Uviko afu waje na taarifa exactly material iliyobaki. Afu baadaye
Nataka nijue kwa nini vimebaki. Kwa sababu mimi hiyo taarifa nayoitafuta mimi ninayo. Na mimi ndio nilisema siku ile kwenye kikao kwa nimeambiwa kwenye mashule yote vifaa vimebaki. Kwa nini vifaa vibaki? Ikibaki bati moja ni afadhali, inabaki simenti 200 na kitu, na huyu amesema chache lakini 340 ndio nayo mimi taarifa. Mifuko iliyobaki kwa shule moja, shule ile madarasa mangapi?
Manne.
Shule madarasa manne ibaki simenti 340. Afisa elimu, waagize walimu wako, waagize walimu wako wote walete BOQ zao. Aidha maafisa elimu, kwa sababu maafisa elimu wanazo pale kwenye halmashauri. Leo leo nikifika ofisini wapigie simu, wao wameshazituma kwa email, hata kwenye simu watume, ili tuzisome na tuone tofauti. Injinia wapi alizidisha kipi, injinia nani alikuwa na dhamira mbaya. Maana hapa darasa limeisha na vitu vimeshabaki vingi, sio kitu cha kawaida. Ikibaki bati moja, unajua hivi mtu alikuwa na kwenye calculation labda alisoma vibaya akafanya hivi. Ikibaki simenti mbili utaelewa, lakini sio simenti 200 na kitu, haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi, kuna tatizo hapa kwenye hii halmashauri yako, hawa watu wako wana shida,
Hakuna alichukua.
na uende kuchukua hatua. Of course sisi tutapita tutoe taarifa ya takwimu kamili, lakini lipo tatizo. Na leo niendelee kusisitiza, asitoe mtu hata kitu kimoja, kwa sababu taarifa tunazo. Atayetoa atajiongezea matatizo, kwa sababu sisi tayari tuna takwimu za vitu vilivyobaki. Kwa hiyo atakayesema nichomoe na hiki kisionekane, atajiongezea matatizo mara mbili kuliko lililopo sasa. Tunachofanya hapa ni kutafuta mchawi aliye initiate kuzidi ni nani. Kama ni mwalimu tu aliandika tofauti na alivyopewa kwenye BOQ, tujue ni mwalimu. Ni mtu wa store, tujue. Ni engineer aliyekadiria, tujue. Ili tuchukue hatua. Maana vifaa hivi ni vingi na naamini tukijumlisha shule zote tutapata takwimu ya ajabu. Hapa kwa kweli nimesikitika. Nimesikitika mno. Tunafurahi leo tunasema tumemaliza madarasa. Lakini katika hali ambayo inasikitisha kwa tumemaliza. Kweli engineer anaweza kukosea, ni kwa bahati mbaya akakosea hela zote hizo, kwa tuna mtu ambaye sio utaalamu wake si wa kuaminiwa kiasi cha namna hiyo. Na isije kawa mlikuwa mnafanya hivyo mara nyingi, sasa ndio bahati mbaya jambo hili limekuja kufahamika. Yawezekana mmeshafanya wizi wa namna hiyo. Kwa kweli kunaonekana kuna tatizo kubwa, wala sio tatizo dogo. Ni tatizo kubwa, na yawezekana hatukujua ni miradi yote ya serikali inafanyiwa kitu cha namna hii. Tumekuwa tukifumba macho muda mrefu tukiamini wataalamu wana uadilifu, lakini kumbe sio waadilifu. Haiwezekani ukasikia hapa simenti zaidi ya mifuko 170 inabaki. Inabaki kwa makisio gani? Yaani yanakisiaje mtu kiasi cha ziada kiwe chochote hicho? Haiwezekani. Haiwezekani mbao ukaambiwa inabaki zaidi ya 100 na kitu, kwa makisio gani? Yaani hatuwezi kuamini kuwa wataalamu wetu hawana ujuzi kiasi cha kukadiria, yani kwa ubovu au kwa ujinga au si kwa nini kiasi hicho, haiwezekani. Tunaamini tunao wataalamu sahihi, lakini wana dhamira mbaya na serikali. Sasa hapa najiuliza nisimamishe nani? Msimamishe, mwambie mkurugenzi umsimamishe nani? Maana sisi tutaendelea na uchunguzi wetu tupate takwimu kamili tuchukue hatua. Lakini wakati tunaendelea kufanya uchunguzi huo na kuchukua hatua, nani anatakiwa asivuruge uchunguzi wetu?
Hiyo nimekuachia ukurugenzi, fanyia kazi, lakini watu wako huko ni shida. Kuna watu ambao wanadanganya, lakini jambo hili si liko maeneo mengi. Niseme hata mkuu wa wilaya na wewe chukua hatua, na mkurugenzi chukua hatua. Nimesikia Busanda, Busanda ni hapa mjini, ni wapi? Busanda Geita DC. Nimesikia nako kuna mtendaji na mabati 300. Mabati hayo nayo yameibiwa kwenye miradi hii hii. Tufuatilie, inaonekana kulikuwa na watendaji ambao sio waadilifu muda mrefu, wametesa serikali na wameiumiza, kwa sababu kila serikali ikianza mradi kuna watu wanakuja wanasema hela haitoshi, tunaomba tuongezewe mradi. Hela haitoshi, tuongezewe mradi. Umekuwa kama ni utamaduni, lakini inaonekana ni utamaduni ambao una dhamira mbaya.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.